Nini kinatokea hapa? Wengi tulikuwa tunafuatilia mitandao, uongozi ni huu kama mnavyoona. Naomba nitoe heshima kubwa sana kwako Mheshimiwa Mbunge Babu Tale, sawa, Sallam SK, Diamond Platnumz CEO, na of course naomba tupige makofi mengi sana siku ya kihistoria leo kwake Vanny Boy. Naomba nikupe mic uanze wewe mwenyewe kiongozi, na leo una furaha sana.
Yeah. Asante sana. E bana, mambo vipi? E bana, mambo vipi? Kwanza nianze kwa kusema nashukuru wote kwa kufika. Ilikuwa short notice lakini wengi mmefika na nimefurahi sana. Lakini pia niwashukuru uongozi wangu Wasafi, Babu Tale, Mheshimiwa Mbunge, Sallam SK, DFM Kubwa Fele ingawa hayupo, my brother Diamond Platnumz, but also the Gava, wherever you are, big shout out to the Twabam team in the house. Niseme na furaha sana, nimefurahi sana. Nitakachoweza kuongea kidogo nitatoa miwani. Ilikuwa mimi ni ndoto yangu kuona siku na mimi nafika sehemu ambayo naweza nikawa chachu ya kuweza kuwasaidia wengine, kwa sababu mbegu isiyozaa, kwani mti usiozaa huwa unakatwa, hauna faida. Kwa hiyo naamini viongozi wangu pia wanafurahi kuona kwamba kijana wetu anakomaa kufika sehemu ambayo na yeye anaweza akawa chachu ya kuwasaidia wengine. Kwa namna moja ama nyingine pia mwenyewe nawapunguzia mizigo, lakini pia nawaongeza heshima wao kama wazazi kwamba wamenilea vizuri, nimefika pointi ambayo na mwenyewe pia naweza nikawa daraja la kuwasaidia watu wengine. Kwa sisi tuliokusanyika hapa leo, nachoweza kusema ni kwamba mimi ni mtu mwenye furaha sana na nimefurahi sana familia yangu imekuja hapa kunisupport kwa hichi kitu ambacho nimekifanya. Naamini peke yangu nisingeweza kusema ningefika hapa bila mwongozo wao, mawazo yao, idea zao mpaka kufika hapa. Na naamini nawahitaji sana kwa mawazo ili ndoto zangu ziendelee kufika mbali zaidi, ili niweze kufika sehemu ambazo pengine sijawahi hata kuziwaza kama ningeweza kufika. So thanks a lot for everybody na kwa wote mliofika. Mimi nashukuru sana na siwezi kuongea sana kwa sababu sitaki nifikie pointi ya kwanza kulia. Pengine labda wanaweza kunisaidia viongozi kuongea. Yes, yeah.
Sallam SK, makofi tafadhali mabibi na bwana. Leo ana shauku kubwa sana, hata sauti haitoki, lakini hongera sana Rayvanny. Karibu sana Salam.
Za habari za usiku jamani. Natumai wote ni wazima, vinywaji mmepata, chakula kwa vizuri, alhamdulillah. Naomba nichukue nafasi hii kwa kupongeza ndugu Rayvanny, Raymond Shabani kwa juhudi zako ulizozifanya na kulazimisha sehemu ambazo zilikuwa zina mapindo ukalazimisha kuzinyoosha. Tumegombana pale na pale, hapa na hapa, ili kuhakikisha kazi ambazo zinazoenda siku zote. Inaonyesha ni jinsi gani unataka kutengeneza nafasi yako katika jamii. Ni kitu kizuri na umefuata uongozi na umeeleza nia yako na juhudi zako zote. Nikikumbuka wakati unajiunga WCB ulikuwa, sijui nitumie lugha yenu mnaitumia sasa hivi mjini, ambaye anaitumia sana Baba Levo, sijui unajiita chawa, ulikuwa chawa wa madii. Umeelewa bwana? Ukawa unapita huku unapita huku, lakini ulikuwa unaandikia sana watu nyimbo bure. Ulikuwa unawatengenezea melody sana watu bure, na walikuwa wanachukua nafasi hizo kama vile kuona poa, ngoja tukuchukue. Lakini ulipofika WCB ukatengenezewa misingi ambayo hiyo talenti yako itakubadilisha na kufika pale unapotaka, na ndio kitu ambacho kimetokea na leo ndo tunaona faida yake. Naomba tumpongeze Rayvanny kwa nafasi hiyo kabisa. Kwa nafasi hiyo naweza kusema leo hata watu ambao walikuwa wanakuona jinsi unapokuja mpaka ulipo hapa na heshima uliyoweka, naomba nipongeze kwanza meneja wako ambaye ulikuwa naye Tip Top maskani mpaka kufika hapa uko naye leo, kwa nidhamu uliyokuwa naye Bwana Don Fumbwe.
Naomba nikushukuru sana kwa kumlea kijana wetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nichukue nafasi hii nisongee sana ili kuhakikisha watu wanakwenda kuangalia ndani wana hamu ya kuona. Nimeshapita kukagua, nimeona inaridhisha na inatamanisha na inafika kuonyesha umefanya kazi kweli kweli. Hongera sana, asante sana.
Na sasa tusikie sauti ya Mheshimiwa mbunge Babu Tale, makofi tafadhali.
Asante. Asante sana. Kwanza kabisa mimi ningependa sana kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, lakini pia nimpongeze Rayvanny zake ambazo amepambana kufika hapa alipofika. Leo hii Rayvanny amekuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii. Tunapozungumza kuna lugha ya kigeni inasema don't burn bridges for success. Rayvanny ameiona hiyo. Hakutaka kuchoma daraja kwa ajili ya mafanikio yake na biashara nyingine. Leo hii Rayvanny ana partner wake ambaye wako pamoja, anaitwa nani huyu? Jave. Partner wa Rayvanny, Jave. Java, can you come here please if you don't mind?
Java, Java, karibu.
Hivi sio vitu vidogo. Sisi ni lebo kubwa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla. Tunajivunia kuona msanii wetu leo hii ana business partner ni raia wa Marekani, eh? Anaishi Marekani, ni partner wake. Lakini pia sisi kama Wasafi, Taji, mbona kama unanitengenezea majungu? Sisi kama Wasafi tunajivunia sana uwepo wa Rayvanny kwetu. Tunajivunia sana uvumilivu wake, na leo hii anakwenda kuleta mabadiliko kwenye industry. Sisi tutabaki kumsimamia Rayvanny kama Rayvanny, lakini tutabaki kuiombea mema lebo yake ifanye vizuri. Hatutoacha kumshauri, lakini Rayvanny inabakia kuwa biashara ya Wasafi. Kwa kumaliza kabisa, unajua wanaongeaga wote alafu CEO huwa anamaliza. Leo hapa sisimami kama mbunge, ingawa bado nina nafasi ya kibunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni chawa wa John Pombe Magufuli, hakuna asiyefahamu, na Rayvanny umefanya vizuri kweli kweli. Na kwa kukupongeza zaidi, mimi nakukaribisha kijijini kwangu Morogoro Kusini Mashariki. Uje ulime, uje upande, uje pia usaidie jamii ya Waluguru. Tunaamini wewe ni kwenu. Naitwa Hamis Shabani, unaitwa Raymond Shabani, wewe ni wangu. Asante sana.
Sorry, sorry guys. Let me speak for him. He's my friend. Sorry, lugha imebadilika kidogo. He's my friend. He's living in America. He's just based in America, but he was born in Zimbabwe. Huyu ni rafiki yangu. Nilipomwambia kwamba nataka kufungua lebo yangu, because we used to talk as a family, nikamwambia nafungua lebo yangu na plan hii na hii, akasema, "Ray, I will come for you. Nitakuja." And for how long you've been here? Like 2 weeks. Alikuwa nasubiri tu hii launch ifanyike. So maybe anaweza kaongea kidogo. Maybe you can talk a bit. Anything you can talk.
It's actually an honor to be here. And I want to first of all thank Wasafi for raising a star like Rayvanny and birth another Wasafi like this one. It takes a great company to birth another company. And I'm so proud for Rayvanny. He is a star and I know where he's going. We are family and I'm so excited. So thank you everybody for supporting him. Thank you for the love.
Thanks a lot, the Gava, Java Chopper, Mona Le. I think I can bring back the mic. Oh, sorry, ni lugha tu jamani. Yes.
Maiki ikitoka kwangu inakwenda kwa CEO Diamond Platnumz, karibu. Heshima na taadhima kutoka Wasafi Limited, kutoka Wasafi Lebo, tunamkaribisha CEO wetu Mkurugenzi, karibu.
Halo. Halo. Bosi wangu.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Halo.
Tafadhali, naomba tusikilizane.
Wakiweza kutusogezea pia hiyo kwa karibu kidogo ili daka tutashukuru. Halo, halo, halo. Kwa kipekee sana kwanza niwashukuru wote mliofika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika hapa salama leo na kuweza kusherehekea. Kuna mambo mengi yanaendelea duniani, lakini Mwenyezi Mungu katuponya huku na mpaka leo tuna afya na tunakutana, tunaimba, tunakucheza kwa pamoja kama hivi, tunashangilia. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa kabla sijaenda mbali, ningependa sana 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 niwashukuru Tip Top. Kwa nini niwashukuru Tip Top? Nimshukuru Bustale, nimshukuru Madii sana sana sana, kwa sababu Rayvanny chimbuko lake alikuwa yuko Tip Top pale, lakini baada ya kukutana naye na kumuona na talent na kipindi kile naanzisha lebo, kaomba Tip Top, tukaongea na bwanangu Madii, tukaongea na Bustale, tukazungumza vizuri na Madii, tukamuomba atupe Rayvanny Wasafi. Madii kwa moyo wake mkunjufu, kwa kutaka maendeleo ya Rayvanny, alikubali kumrelease Rayvanny, akaja Wasafi.